Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Jado Trending. Ni wakati mwingine ambao tunakutana hapa kama kawaida yetu kupeana zile updates na habari zote ambazo zina pick up na kutrendi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes. Sasa habari kubwa hapa ambayo imetufikia au tumekuletea wewe ni kwamba Fei Toto ndiye mchezaji pekee hapa Tanzania ambaye anavuta mpunga mrefu sana, yani anavuta mshahara mrefu sana pale Azam Football Club. Ndiye mchezaji nambari moja Tanzania ambaye anavuta mpunga mrefu sana. Sasa kabla sijaenda kukufahamisha ni kiasi gani ambacho Fei Toto huyu mwamba kutoka pale visiwani Zanzibar anapokea pale Azam Football Club, naomba nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, lakini pia ume turn on all notifications ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo sisi tunakuandalia na kukuletea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. So hiyo ndo habari kubwa ambayo tunakuletea kwamba Fei Toto ndiye mchezaji pekee hapa Tanzania ambaye anavuta mpunga mrefu sana kuliko wachezaji wengine katika ligi yetu ya NBC Premier League. Hiyo ni ripoti ambayo imetoka siku ya jana baada ya kuwa ligi imeanza. Of course ligi ikishaanza ndo muda wa kudetermine mishahara ya wachezaji, kwa sababu kila klabu inakuwa imetambulisha wachezaji wake ambao itawatumia katika msimu huo. So sisi tukapata hiyo taarifa na sisi tukaona tuweze kushare na wewe ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ili na wewe uweze kupata taarifa hiyo na kuenjoy nayo. So Fei Toto anavuta inakadiriwa, sio inakadiriwa, lakini ndiyo mshahara halisi, anavuta kiasi cha shilingi milioni 70 pale Azam Football Club, milioni 70 kwa mchezaji wa Kitanzania. Hii ni kubwa sana kwa sababu range ambayo iko kati ya yeye na mchezaji anayefuata anayevuta mpunga akiwa wa pili hapa NBC Premier League ni kubwa, yani anavuta mpunga kiasi cha shilingi milioni 52. Kwa hiyo unaangalia kutoka 52 mpaka 70 ni kiasi gani ambacho kipo hapo katikati. Kwa Fei Toto anaibuka kama mchezaji ambaye anavuta pesa nyingi sana pale Azam Football Club. Pengine hii ndio inaweza ikawa ndio sababu ambayo imewashinda Simba Sports Club kumsajili Fei Toto kwa sababu ya pesa ambayo wanataka, lakini pia pesa ambayo Azam Football Club walikuwa wanataka. Lakini kwa upande wake huu mshahara wa milioni 70 ni pesa nyingi sana kwa mchezaji wa hapa Tanzania, tena mchezaji mzawa. Kwa hiyo Fei Toto ndiye mchezaji ambaye anaandika historia ya kuvuta pesa ndefu sana akiwa kama mchezaji mzawa katika ligi yetu ya NBC Premier League. Ni mchezaji katika historia kuwahi kutokea katika historia ya mpira wa Tanzania ambaye anavuta mpunga mrefu kuliko wachezaji wote katika ligi yetu ya NBC Premier League. Kwa taarifa ambayo imetoka siku ya jana ya wachezaji ambao wanavuta mpunga mrefu, lakini mimi hapa nimeona nikuletee tu huyu namba moja. Sitaki kukutajia wengine. Kama unataka kufahamu wengine ambaye wanafata kuanzia wa pili mpaka watano, kama unataka top 5, lakini pia kama unataka top 10 mimi nitakuandalia. Wewe cha kufanya unaweza ukatuandikia hapo message yako kwamba mimi nataka nijue top 5 au top 10, then mimi nikisoma comment yako hapo nitaandaa kama watu mtakuwa wengi basi nitaandaa hiyo top 5 ya wachezaji ambao wanavuta mpunga mrefu NBC Premier League, lakini pia top 10 pia nitakuandalia ya wachezaji ambao wanavuta mpunga mrefu katika ligi yetu ya NBC hapa Tanzania. So hiyo ndo habari kubwa ambayo sisi tumekuletea hivi leo kwamba Fei Toto ndiye mchezaji ambaye anavuta mpunga mrefu sana katika wachezaji wote Tanzania, na sio tu kuvuta mpunga mrefu, Fei Toto amekuwa kama ndio superstar sasa hivi kwa mpira wa Tanzania, kwa sababu pia ndiye mchezaji ambaye ana wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii. Ukianzia kwenye mtandao wa Instagram pale ana zaidi ya wafuasi milioni 2 ambayo hakuna mchezaji mwingine ambayo ana wafuasi hao katika ligi yetu ya Tanzania. Ehe, ukiachana na wafuasi hao, lakini pia kuna mtandao huo, lakini pia mtandao kule TikTok pia ana wafuasi zaidi Ya milioni 2. Ukiangalia ni namba kubwa sana. Pale mtandao wa Facebook pia ana wafuasi zaidi ya milioni 2. Kwa yeye ni milioni 2, milioni 2, milioni 2. So hizo ndo namba wafuasi, maana yake ukiwa na wafuasi wengi maana yake unakubalika sana. So Fei Toto anaibuka kama mchezaji ambaye anakubalika na ana mvuto kwa mashabiki wa soka, hasa hasa kwa mashabiki wa Simba Sports Club, hali ya kuwa sio mchezaji wa Simba. Sasa hiyo ndiyo habari kubwa ambayo mimi nimekufahamisheni leo. Sasa nikukumbushe tu kwamba usiondoke bila kusubscribe ndugu, make sure umesubscribe, lakini pia usisahau kurudi tena, kwa maana hapa ndio sehemu pekee ambayo utapata habari zote ambazo wewe unazitaka kuzisikia, habari zote ambazo zina trend na kuhappen na kukick kwenye mtandao yote ya kijamii. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.